Ujenzi nimefurahi, inaenda vizuri na naamini ujenzi ni bora kama nilivyouona na kwa maelezo niliyoyapata, ingawa naamini kwamba watajitahidi ili malengo walioelekezwa hasa na Mheshimiwa Rais yakamilike. Na kama kutakuwa na mabadiliko, lazima mabadiliko hayo yaandikwe na yaridhiwe na Mheshimiwa Rais na sababu zijulikane. Lakini kwa ujenzi unaenda vizuri. Lakini la pili, nilipita tena kusisitiza maagizo yangu niliyoyatoa miezi miwili iliyopita kwamba sitaki kuona watu wakipangisha nyumba za National Housing. Shirika la nyumba la National Housing la Watanzania wote, lazima kila anayepanga nyumba apangishwe na shirika la National Housing kwa viwango vinavyofanana, kwa masharti yanayofanana. Leo nimeshuhudia tena mtu mwingine akiwa na upangaji, ni mpangaji wa National Housing, lakini naye anapangisha watu wengine watano katika nyumba za National Housing, jambo ambalo silipendi sana, na ningependa Watanzania wote wajue kwamba ni makosa kupanga nyumba kwa mtu wa kati, nyumba za shirika la nyumba. Mtu yoyote ambaye anajikuta amepanga kwa mtu ambaye ni mpangishwaji wa National Housing, yeye anavunja sheria, lakini yule aliyempangisha anavunja sheria. Kwa hiyo natoa ofa kwa mtu yoyote ambaye anataka kujiondoa kwenye minyororo hii ya mtu nyarubanja huyo wa katikati, anione mimi moja kwa moja. Inaelekea uongozi wa shirika la National Housing umeshindwa kutambua ni nani anayepangishwa kihalali na ni nani anayepangishwa kiharamu na mtu mwingine. Kuna watu wanaishi Canada lakini wanapangisha huku kwa bei kubwa na wanaishi huko Canada kwa fedha za nyumba, za mapato wanayotokana na upangishaji haramu wa shirika la nyumba. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye amepangishwa hapa katikati na mtu mwingine au kwa kulazimisha aendelee kutumia jina la huyo mpangishaji kwa hofu kwamba atafukuzwa kwenye shirika la nyumba National Housing, anione mimi waziri moja kwa moja. Akinipa taarifa sahihi nitampa yeye upangaji moja kwa moja na nitasitisha upangaji wa huyo nyarubanja ambaye anamtendea maovu, kwa sababu haki ya kupanga nyumba za shirika la nyumba kila Mtanzania anayo, lakini hata wageni wanaweza kupangishwa hizi nyumba, lakini wafate utaratibu. Kuna watu wanaogopa kujitokeza kwamba nikijitokeza kwamba nimepanga kwa mtu fulani mimi nitanyang'anywa ule upangaji. Hapana, ukijitokeza ndipo utasaidiwa kutokulipa mapato makubwa, kwa sababu nyinyi mnaopangishwa na mtu wakati nyumba za shirika la nyumba mnalipa mara nyingi zaidi. Kama waleo wao mpangaji analipa National Housing shilingi 24,000, lakini wao wanalipa shilingi 500,000, na kwa mkataba waliopewa na mwenye nyumba mwezi huu wanatakiwa walipe shilingi 1,000,000, wakati yeye shirika la nyumba analipa shilingi 45,000. Kwa hiyo wale wa leo nataka wale wapangishwe moja kwa moja. Yule mkurugenzi ambaye anasimamia masuala haya ya nyumba nafikiri ameshindwa. Kwa hiyo kitengo chake hicho na ukurugenzi wake unakoma leo. Atafutwe mtu mwenye upeo mkubwa na ambaye anaweza kureflect hisia na utendaji kazi wa Dr. John Pombe Magufuli, kwa sababu kila mara rais anatusisitiza tukusanye mapato ili tulipe kodi, lakini pia tutoe gawio. Hatuwezi kukusanya fedha kama 80% za nyumba tunawachia watu wakati. Kwa hiyo mkurugenzi ameshindwa kujitambua kwamba awamu hii ni awamu ya tano, lazima aondoke kwenye kiti kile. Na nataka watu wote ambao wanafikiri wanapangishwa visivyo halali na mapato yao hayaende National Housing wanione mimi moja kwa moja. Nitahalalisha upangaji wao, lakini tutachukua hatua kwa watu ambao kwa miaka yote hawakuona haya maovu, lakini na kwa watu ambao wamekuwa wananufaika na nyumba za National Housing kwa udalali au kwa unyang'anyi wa namna hii. Najua National Housing mwaka huu wamepata tenda ya kujenga majengo 35. Na taarifa nimepata, nimefanya upelelezi kwa wale waliowaajiri National Housing, wote wanafurahi na ujenzi. Kwa hiyo kwa shirika National Housing nawapongeza kwamba angalau ujenzi unakwenda vizuri, lakini na mashaka kiufundi hawatamaliza. Kwa hiyo ningependa nipate sababu kwa nini hawatamaliza, ili angalau tumtaarifu Mheshimiwa Rais sababu, na lazima ziwe sababu ambazo zinaeleweka. Sio zile sababu zilizo ndani ya uwezo wao, zile ambazo ziko nje ya uwezo wao na kila mtu anaweza kuelewa. Lakini kwa jengo naamini kwamba nimefurahi, na naamini kwa jengo lenyewe linaweza likakaribia na ahadi ambayo wamemwahidi Mheshimiwa Rais. Labda sasa kwa vifaa, maana hili jengo peke yake haliwezi kufanya kazi ya machinjio mpaka kuwe na equipments. Kwa hiyo kwa leo nilivyokuja, nimekuja karibu na mwisho mwa ahadi aliyoagiza Mheshimiwa Rais makusudi. Mimi najua hamtamaliza kwa jinsi ninavyoona leo, hamtamiti ile ahadi. Kwa hiyo nataka maelezo ya kimsingi na ya ukweli na ya kitaalamu Kwa nini hamtamaliza hili jengo kwa tarehe ambazo Mheshimiwa Rais ameagiza? Kwa sababu leo nilipo hapa tarehe ya mwisho ilikuwa 31 mwezi wa 12. Hamtaweza katika siku tatu zilizopita. Kwa hiyo mimi nataka maelezo ya kina na ya kitaalamu yakiambatana na vielelezo vya ukweli yanayosababisha sababu za kweli za kutokumaliza ambazo mtu yoyote anaweza kuzielewa, ili angalau tumjulishe Mheshimiwa Rais. Haifai Mheshimiwa Rais ana matumainio huko tarehe 31 aje kuiona machinjio iliyokamilika halafu akuta haijakamilika na hatujampa sababu. Kwa hizi taarifa nazitaka kabla ya tarehe 1 ili angalau tumjulishe Mheshimiwa Rais kitu gani hicho. Mimi nikielewa nitamjulisha, lakini nikikuta kuna uzembe ambao umefanyika hili jambo halikukamilika, nitachukua hatua kwanza kabla sijamjulisha.